Serikali ya Uingereza imesema itaendelea kujaribu kuwapeleka Rwanda baadhi ya wahamiaji licha ya uamuzi wa mahakama ya juu hapo jana kwamba mpango huo tata ni kinyume cha sheria kwa sababu waomba hifadhi hawatakuwa salama nchini Rwanda. Katika pigo kubwa kwa sera muhimu ya Waziri Mkuu Rishi Sunak, mahakama ya juu kabisa nchini Uingereza ilihukumu kwamba kupelekwa kwa waomba hifadhi nchini Rwanda itakuwa hatari kubwa na kunyanyaswa kwa sababu wanaweza kurudishwa katika mataifa yao yanayokabiliwa na mizozo. Sunak anakabiliwa na shinikizo kubwa sasa la kujiuzulu kufuatia kadhia hiyo. Suleiman Mwiru na mengi zaidi.
Akizungumza baada ya hukumu hiyo kali iliyotikisa serikali yake, Waziri Mkuu Rishi Sunak, ambaye aliahidi kuzuia wahamiaji wanaowasili Uingereza katika boti ndogo ndogo kupitia ujia wa bahari wa English Channel, alisema hukumu hiyo haikuwa matokeo aliyoyataka, huku akiapa kuendelea na mpango wake wa safari za kwanza za ndege za wahamiaji kwenda Rwanda msimu ujao wa machipuko. Alisema mahakama ilithibitisha kuwa kanuni za kuwahamisha waomba hifadhi katika nchi nyingine iliyo salama ni halali, licha ya kuhitimisha kwamba Rwanda haiko salama. Waziri Mkuu Sunak ameahidi kupitisha sheria bungeni itakayohakikisha kuwa Rwanda itakuwa salama na kuhakikisha mpango wake hauzuiliwi na mahakama za kigeni.
I do not agree with this decision.
Sikubaliani na uamuzi huu, lakini ninauheshimu na kuuafiki.
And accept. I'm also announcing today that we will take the extraordinary step of introducing emergency legislation.
Pia ninatangaza leo kwamba tutachukua hatua isiyo ya kawaida ya kuanzisha sheria ya dharura. Hii itawezesha bunge kuthibitisha kwamba kwa mkataba wetu mpya Rwanda itakuwa salama.
This will enable Parliament to confirm that with our new treaty, Rwanda
Itahakikisha kwamba watu hawawezi kuchelewesha safari za ndege kwa kuleta pingamizi za kimfumo katika mahakama zetu za ndani na kukomesha sera yetu kuzuiwa mara kwa mara.
it will ensure that people cannot further delay flights by bringing systemic challenges in our domestic courts and stop our policy of being repeated.
Sitaruhusu mahakama ya kigeni kuzuia safari hizi za ndege.
I will not allow a foreign court to block these flights.
Uingereza na Rwanda zilisaini mkataba mwezi Aprili mwaka 2022 wa kuwapeleka wahamiaji wanaofika Uingereza kwa kudandia vyombo vya usafiri au kwa boti katika nchi ya Rwanda, ambako maombi yao ya hifadhi yatashughulikiwa na endapo watafanikiwa wangesalia huko. Serikali ya Uingereza inahoji kuwa sera hiyo itawazuia watu kuhatarisha maisha yao kwa kuvuka mojawapo ya njia za meli zenye shughuli nyingi zaidi duniani na itavunja mtindo wa biashara ya magenge yanayosafirisha watu kwa magendo. Mpaka sasa hakuna mtu aliyehamishiwa Rwanda baada ya mpango huo kupingwa mahakamani. Wanasiasa wa upinzani, mashirika ya wakimbizi na mashirika ya haki za binadamu yanasema mpango huo umekosa maadili na hautekelezeki. Shirika la hisani la Action Aid UK limeitaja hukumu hiyo ya mahakama ya juu kwa uthibitisho wa maadili ya Uingereza ya huruma na utu. Nalo shirika la Amnesty International limesema serikali inapaswa kuachana na mpango huo wa aibu katika historia ya kisiasa ya Uingereza. Mpango huo wa Rwanda umegharimu serikali ya Uingereza kiasi cha pauni zisizopungua milioni 140 katika malipo kwa Rwanda kabla ya hata kuondoa ndege moja. Kesi hiyo ilipelekwa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa ambazo zilisema kuwa mpango huo ulikuwa kinyume cha sheria kwa sababu Rwanda si nchi salama. Serikali ilipinga uamuzi huo bila mafanikio katika mahakama ya juu zaidi. Na sasa Waziri Mkuu Sunak anakabiliwa na shinikizo hata ndani ya chama chake mwenyewe cha Conservative, ambapo mbunge mmoja ameandika barua kwa kamati inayosimamia masuala ya uchaguzi chamani akitaka waziri mkuu kuachia madaraka mara moja, wakati ambapo chama hicho kikikabiliwa na kushuka kwa umaarufu wake miongoni mwa wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwakani.
Tukisalia katika mwelekeo huu mpya wa serikali ya Uingereza wa kuendeleza na juhudi yake nyingine ya kutaka kuwapeleka Rwanda baadhi ya wahamiaji baada ya uamuzi wa mahakama ya juu kuonesha kuwa ni kinyume cha sheria hapo jana. Nimemuuliza Ahmed Rajab, mjuzi wetu huyu wa siasa za taifa hilo. Waziri Mkuu Rishi Sunak anasema atasaini mkataba mpya na Rwanda ili kurejesha mpango wake. Safari hii atafanikiwa?
Kwa hakika mimi sifikiri kama atafanikiwa, kwa sababu anachofanya ni kuonesha ukaidi wa kukaidi maamuzi ya mahakama kuu kabisa ya nchi hii, yani Supreme Court, na vile vile ameashiria kwamba atachofanya ni kwenda kinyume na matakwa ya kisheria, na si hivyo tu, na kaashiria pia ya kuwa anaweza akavunja makubaliano ya kimataifa na hata kujitoa katika makubaliano kama ya mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu.
Yapo mazingira ya kuweza kumfanya hivyo. Kwa mfano, ana ushawishi ndani ya bunge la Uingereza.
Atachofanya ni kutunga sheria maalum ya kuzuia watu wasitetewe, wa kwamba wasiondoshwe nchini humo. Kwa hivyo ikiwa kuna mawakili ambao watataka kuwatetea wanaokataliwa kupata uhamiaji nchini humo, hawatakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Na anacholenga yeye ni uchaguzi mkuu ujao utakaofanya mwakani, kwa sababu hili ni suala ambalo lina uzito ndani ya chama chake cha Conservative cha kutaka kupunguza idadi ya wahamiaji katika nchi hii, wahamiaji ambao si wa halali.
Hoja yangu ndio hiyo, wakati anaungwa mkono na baadhi ya wabunge kutaka afanye hilo kwa chama chake, kwa nini asifaulu sasa?
Hatufaulu kwa sababu kwanza mchakato ni mrefu, si kwamba jambo litaweza kufanyikana kwa leo na kesho. Hiyo sheria itakayotungwa itabidi ijadiliwe vile vile ndani ya mabaraza mawili yote ya bunge la Uingereza, ingawa anasema atafanya kutunga sheria za dharura. Lakini hata hivyo wachunguzi wanashuku iwapo kutakuwako na mhamiaji yoyote yule ambaye ataweza kuhamishwa kutoka hapa na kupelekwa Rwanda kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kutokana na haya, Waingereza wanamtazama Rishi Sunak kama mpenda nchi mzalendo au mtu anayehamasisha ukiukwaji wa sheria na taratibu za kimataifa.
Kuna mitazamo miwili, kwa sababu ndani ya chama chake anaonekana kwamba kiongozi ambaye ni thabiti, lakini kuna wengine wenye kuona kwamba kuhusu suala hili amekuwa akiregarega na huenda wakamuunga mkono yule waziri wa mambo ya ndani aliyefukuzwa juzi, Bibi Braverman. Lakini hata hivyo huyu Braverman hana uungwaji mkono mkubwa ndani ya chama chake.
Kuna mbunge huyu wa chama cha Conservative, chama chake cha Rishi Sunak, akitaka waziri mkuu huyo ajiuzulu, Andrea Jenkyns. Ana nguvu gani kisiasa? Ana ushawishi gani?
Amekwisha andika barua kwa mwenyekiti wa kamati inaitwa kamati ya 22 ya chama chao ambayo inahusika na masuala ya uongozi, na ikiwa ataungwa mkono na wabunge wengine wapatao 53 na 4 hivi, ndipo patapoweza kufanya uchaguzi wa kuamua iwapo bwana Sunak aendelee au la. Lakini mpaka sasa haonekani huyu bibi kwamba ana uungwaji mkono mkubwa sana.